Habari yako mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika kipindi cha Nje ya Uwanja ambacho shabiki unapata nafasi ya kuongea na kutoa maoni yako juu ya mchezo wa soka ambao unaendelea nchini na mashabiki wa timu ya jadi kati ya Simba na Yanga, na watakuwa na mengi ya kuchangia. Lakini ukitaka tuje mtaani kwako au kijiweni kwako, unaweza ukapiga hizo namba ambazo zinapita katika skrini yako ili tukufate popote ulipo. Na kwa siku ya leo tupo katika kijiwe cha Sinza Makaburini na tuko na baadhi ya mashabiki wa timu tofauti tofauti na wanaweza wakajitambulisha.
Majina anaitwa Joseph George.
Joseph George, kaka unaitwa nani?
Naitwa Jerry Sanchez.
Jerry Sanchez. Kaka hapa.
Shabi Kujiga.
Sabi Kujiga.
Kujiga.
Naitwa Hussein Saidi Sharif.
Sharifu. Kaka
Mimi naitwa Michael Buru.
Michael Buru. Asante kwa utambulisho huo. Na ishu kubwa ambayo tunaiongelea sasa hivi, kama tunavyojua, jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ni heka heka za kuelekea ngao ya jamii, ambapo timu ya Simba na Yanga zinaelekea kucheza mchezo wa ngao ya hisani. Je, nini maoni yako kuhusu mchezo huo na unafikiriaje kwamba ngao ya jamii ni nani atachukua? Tukianza hapa.
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu siwezi nikaongelea timu nyingine kati mimi na timu yangu.
Timu yako ni ipi?
Mimi mnyama Simba. Kwa hiyo nawaambia mashabiki kama mimi nitakuwepo Taifa siku ya mechi hiyo, nawaambia wengine wa karibu sana waone goli nyingi kutoka kwa Yanga, tawapiga 4-0.
Yaani nyinyi ndio mtafunga.
Tutashinda 4-0.
Asante. Ehe, karibu kaka.
Kama kawaida Simba Spora. Simba anafanya yake. Anakula mbili Yanga. Yaani tumemwonea huruma sana mbili.
Kwa nini unasema, yani kitu gani ambacho kinakufanya unaona kwamba Simba itashinda na sio Yanga?
Usajili bora. Mwenye mpira umeona. Tunatengeneza draft nzuri.
Asante. Ehe, kaka unaonaje usajili wa timu yako kwa mwaka huu? Jitambulishe kwanza, unachezea, yani unashangilia timu gani kwa hapa, yani kati ya Simba na Yanga uko timu gani na unaonaje usajili wenu kwa hiyo timu ambayo unaishi?
Kwa mimi kwa jina naitwa Hussein Saidi Sharif na timu ambayo ninayoipenda kutoka moyoni mwangu ni Young African Boys. Hapo watoto hapo Jangwani. Si unajua?
Ndio.
Unawapata vizuri. Sisi hatuna matatizo sana na hatutaki maneno mengi. Sisi hatutaki maneno mengi. Tunaacha maneno tunaweka mpira. Siku zinakaribia.
Unaweza ukatuambia kuondoka kwa Niyonzima katika timu yenu na kuingia Simba mmeichukuliaje?
Yaani hilo sio swala ambalo kwamba litaweza kututeteresha Yanga. Tunajiamini na hivyo ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Tushaona Neymar huyu hapa akatoka Barcelona akaenda PSG. Kwa ni vitu vya kawaida tu. Na ule ni mpira. Matokeo yako uwanjani.
Au hofi kwamba labda mnaweza mkafunga goli nyingi sana?
Hapana hiyo. Mbona kuna damu mpya mwenyewe unaijua? Huwa haikosei. Kuna damu mpya pale zimewekwa pale mbele na huko nyuma forward za kutosha. Yaani huwa hatuchezi fola. Wewe utakuja kuona. Sisi hatutaki maneno mengi.
Okay. Kwa hiyo mashabiki wa kila pande ni kwamba kila mtu anaona kwamba atashinda, kila mtu anaona kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo unaokuja kesho kutwa. Lakini kaka, labda niongee na wewe, wewe una maoni gani?
Kama nilivyojitambulisha naitwa Jerry Selemani au maarufu kama Sanchez. Japokuwa ndio hivyo na wasiwasi na Sanchez wangu muda wote naweza akaondoka. Lakini tukirudi hapa Tanzania, mimi ni shabiki namba 1 wa Yanga, Dar es Salaam Young Africa. Kwa wenzetu usajili waliofanya hadi mwenyewe unanishtua kidogo, usajili wao ni mzuri, lakini kama kawaida huu mpira wa Bongo siku zote ni yule wa siku anayeshinda siku hiyo ndo anakuwa mshindi. Kwa hiyo ukiangalia Simba wamesajili wachezaji wengi, wamefanya usajili, lakini ukiangalia ni wamechukua wachezaji toka timu tofauti tofauti. Bahati nzuri Yanga yetu bado iko vile vile, na wasiwasi wa Msuva tu kuondoka, lakini bahati nzuri vijana wetu watatulia, watafanya kazi. Tusubiri siku ya mechi utapata matokeo dada.
Lakini unaongea kama una hofu fulani hivi, yani kama hauna matumaini, yani ile unaongea kama umekata tamaa.
Sawa, kukata tamaa lazima, kwa sababu nimeshatangulia kusema kwamba Simba wamefanya usajili ni mzuri, nimeupenda, lakini bado na imani na Yanga yangu. Ndio.
Asante sana. Lakini hapa pia tuna simu aina ya Tecno.
Tecno inafanya ushirikiano na Manchester City na wametoa simu ambayo inaitwa Tecno Camon CX, ambayo hiyo simu inaweza ikakusaidia wewe kuhifadhi matukio yako yote muhimu, ambayo ina 4 RAM lakini pia ina 64 GB. Na hapa tuna maswali machache ambayo tunaweza tukauliza na mtu akishinda tunampa zawadi. Mko tayari?
Tuko tayari.
Labda unaweza ukatuambia kocha wa Manchester City anaitwa nani?
Anaitwa Joseph Pep Guardiola.
Amepatia, tumpige makofi.
Haya baba.
Mbona unapiga kinyonge?
Bojo. Bojo, haya. Bojo. Haya Bojo.
Na huyu ndo mshindi wa siku ya leo katika zoezi hili ni
Naitwa Jeremia Selemani.
Jeremia Selemani aka Bojo, amejishindia jezi ya Manchester City kama unavyoiona hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, kuelekea kipindi chako cha nje ya uwanja, still bado tuko kwenye maeneo ya Sinza. Tupo na shabiki wa kutupwa wa Yanga, atajielezee ni nani na ana maoni gani kuelekea mechi ya ngao ya hisani kati ya Yanga na wasimu wao wakubwa Simba Sport Club. Bwana anaitwa nani?
Mimi naitwa Victor Shanks.
Victor Shanks.
Yeah. Huu mchezo ni ngumu sana kwa sababu kati ya Simba na Yanga ni mechi ambayo ni ngumu sana na haitabiriki kwamba atashinda ni nani. Lakini mimi naamini timu yangu itafanya vizuri zaidi kwa sababu tumejipanga zaidi yani.
Timu yako itafanya vizuri zaidi, ila tumeona kwenye hizi mechi za maandalizi mmekuwa mnasuasua, unajiamini vipi kwa hiyo?
Sisi tunajiamini sana kwa sababu gani? Yanga najua ni timu kubwa na Yanga ni timu ya zamani sana kama ilivyokuwa Simba, isipokuwa mechi za kirafiki ni timu mechi za kawaida, lakini nadhani Jumatano ijayo tutafanya vizuri zaidi.
Mchezaji wenu tegemezi hayupo Niyonzima ambao mlikuwa mnategemea, Msuva pia hayupo. Unajiamini nini kwa hilo pia?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa sababu timu yetu sio kwamba tunategemea mchezaji mmoja, na nadhani jana kumekuja mchezaji mwingine kutoka Switzerland amefika, ameungana na wenzake. Kwa hiyo tunaamini sana timu yetu itafanya vizuri.
Utafanya vizuri. Asante sana.
Ngao ya jamii ambayo itachezwa Agasti 23 mwaka huu. Tuna mengi ya kuongea na mashabiki wa Simba na Yanga. Na hapa na mmoja wa mashabiki wa Simba. Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Hoza Emmanuel.
Rosa Emmanuel, karibu. Unaweza ukatuambia kwamba katika mchezo wa Jumatano ambao utachezwa kati ya Simba na Yanga mnaweza mkachukua huo ubingwa kwa msimu huu?
Asubuhi tu.
Kwa nini unasema asubuhi?
Si unaona mwanangu? Si unaona eh?
Jielezee, yani kuna watu wanataka kusikia.
Yaani ni kwamba sio kunisikia hata hivi ninapoongea kwenye hii TV, ni kwamba biashara tushamaliza mapema. Kwenye ngao ya jamii Jumatano biashara ishaisha. Mbona tushamaliza? Sisi tuko kamati ya ufundi. Biashara tumemaliza mapema tu. Wewe usibabaike na yeye, wanapiga kampeni ya CCM hao. Wewe usibabaike. Hawa oya oya hawa.
Haya ni majigambo ya shabiki wa Simba. Labda tuwasikilize Yanga wenyewe wanasemaje. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sambe Maulidi, ni shabiki wa Yanga Sinza Makaburini.
Sambe Maulidi, unaweza ukatuambia usajili wenu kwa msimu huu unauonaje na unahisi kwamba mnaweza mkachukua kombe?
Hatuna shaka sisi, wao wamemchukua Niyonzima kwetu, wanajivunia hazina ya kwetu. Sisi tuna kikosi kipana na sisi hatuchezi mpira mezani, tunacheza uwanjani. Simba wanawafunga Yanga, lakini Simba wanafungwa na Kagera Sugar, mwisho wa siku ubingwa unakuwa Yanga. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Hii rangi nyekundu hii ni rangi ambayo haitakiwi popote. Kwa hiyo sisi hawa tunawachapa, ubingwa ni mali yetu.
Karibu kaka, ujitambulishe, utuambie unaitwa nani na una yapi ya kusema.
Kwa jina naitwa Bien Sanani Mshana. Mimi ni Yanga damu damu, ni aina kweli, yani Jumatano hiyo tunaenda kuua yani. Yani BN ikifika yani asubuhi tu chali machali yani tunamaliza game. Yani inaina kweli yani machali wa Yanga wote mikono juu.
Asante kaka, lakini na swali hapa. Katika mechi za kujipima kati ya yani timu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga, timu ya Simba imeonekana imedraw, imetoka 0, yani bao 0-0 katika mechi yake na Mlandege, na kati Yanga ilifunga goli 2 katika mechi ya maandalizi. Je, hili unaliongeleaje?
Dada hiyo tekniki, danganya toto ile. Danganya toto. Yeye bwana wanacheza vibaya namna gani ukija kwenye 18 5. Danganya toto ile.
Kwa hiyo unahisi kwamba sio kwamba mlikuwa mmezidiwa uwezo na Mlandege?
Na nani? Tanzania kuna anayemudu Simba kweli? Timu za Tanzania kweli yuko wapi? Yanga tumeweka chumbani mke wetu yule, sababu mapema yani fresh tu, yani hana shida. Yani kuambia hivi, sisi ni matajiri wa midfield. Kwanza ujue hiyo.
Midfield tunayo. Hawa mabwana wabaki na mazee, kuna mazee pale wengine beba zege sio yanatoka wapi. Sisi yani sisi tuna brandi, tuna kiwanda cha midfield.
Asante.
Mapema asubuhi tu saa 2 biashara imeisha.
Asante sana.
Hawa watu wanavyojisifia na kiwanda, mbona wananunua wachezaji Yanga wanakuwa na hofu? Hawa wachezaji sisi tunao wanachukua wanakuwa na hofu.
Wewe
Hawa wanachezea maneno. Hawa mabwana wameenda South Africa wamepigwa wiki. Kuna timu inaitwa Royal Eagle imewapiga 7-0. Kwa kama ni gari dada, ili ni bovu lirudi gereji. Sisi tumeenda Zanzibar tumeshinda mechi zote mbili.
wamemchukua Ajibu hawa. Tena sisi ilitakiwa sisi tulalamike kwa sababu Ajibu age ndogo. Niyonzima ana miaka 40. Mwaka mmoja tu biashara imeisha.
Mimi naitwa Boniface Madeje, ni mshabiki wa Yanga. Yaani ninachokwambia, wao wamesajili majina, Yanga wamesajili wachezaji. Kwa hiyo wewe tarehe 23 sisi tunamaliza biashara, ndio watajua kama wamesajili majina.
Ora lazima wafe. Oyo oyo.
Sisi tunasajili wachezaji.
Naomba utuambie unaitwa nani na unashabikia timu gani?
Naitwa Juma Saidi Mtulo kutoka Kagera Mikoroshini. Nashabikia timu ya Yanga Afrika kutoka Jangwani. Kesho kutwa Simba tunamng'oa manyoya yote na anatufuata sisi wenyewe. Sababu cha kwanza wamepotea. Simba cha kwanza wamepotea. Wamemchukua Niyonzima, bado mwaka mmoja tu anakufa. Tumechukua Ajibu, sisi tunafanya naye. Sasa hivi ana magoli mangapi je Zanzibar kule? Hatuna fresh, yaani leo ziko kwatu zimesuzika. Wako chamani.
Kwa leo tuna zawadi tofauti tofauti ambazo tunaweza tukawapatia mashabiki wetu kwa yule ambaye atajibu swali vizuri. Mshambuliaji, hata kama wewe usema ambaye unamjua ambaye ni Mwargentina, mshambuliaji wa Manchester City.
Kuna Aguero tu huyo.
Yote wa mwaka huu.
Jina lako?
Emmanuel Ima Hoza. Hoza Ima.
Oza Ima. Mchezaji ni nani mshambuliaji?
Ah, mi bwana nimemsahau ile namjua kuna Aguero.
Umeshinda. Makofi kwake.
Eh?
Zawadi yako hiyo.
Sasa nyie Yanga. Kasema Simba wana akili, wanajitambua. Angalia. Wanazunguka zunguka.
Ngoja, tuulize swali la pili.
Bwana bwana. Eh? Simba wanajitambua. Sio kweli Zandi bwana. Da, kama zoezi aga mwanangu.
Kuja kwa mbele.